Success, you're riding high, lakini nataka unipeleke back to yani where it all started pale ukiwa Mtwara Lukokonda.
Yes.
Yeah.
Lukokoda.
Yes.
Ibraah ni kijana ambaye nimeanza kuimba kama niko mdogo sana. Nilikuwa nasoma darasa la pili nakumbuka. Na nilikuwa naamini kwamba kipaji amenipa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayetoa. Na katika kujiendeleza nikawa msanii wa shule, kaja kuwa msanii wa kata, nakumbuka 2014 nikawa msanii bora wa wilaya, lakini nilifaulu darasa la saba, lakini familia yangu haikuwa na uwezo wa kuniendeleza. So nikaongea na babangu na mamangu, so nikaondoka kijijini nikaja mjini, kwa sababu mziki wa kijijini huwa ukiimba unakwambia tu bana unaweza, unajua sana, lakini mafanikio huyaoni. Kwa nikatoka kijijini nikaingia zangu mjini, nikaanza kuzungusha CD za kutembeza mtaani mkononi na nguo za mitumba zile za kubeba mkononi kutembeza.
Yes. Yes.
Niko najipatia kipato changu kidogo, iko iko nachopata narizika nacho, ila nilikuwa naamini kuwa na kipaji. Nazunguka sehemu tofauti tofauti kutafuta nafasi. Na ilipofika wakati, sidhani kama kuna sehemu ambayo sijatembea kutafuta nafasi ya music.
Aha.
Sababu kila sehemu unafanya music nilikuwa naenda nikisikia tu, sababu naamini kuwa nacho kipaji ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, nahitaji kukifikisha sehemu nacho kinifikishe. Ilipofika wakati nikafika Konde Music. Kufika Konde Music bana, sikuwahi kukutana na Harmonize mwenyewe before. Nilikutana na watu wake ambao wanafanya nao kazi. Kwa sababu kipindi kile ilikuwa bado corona haijaanza, huwa anasafiri sehemu tofauti tofauti kwenda kufanya show.
Aha.
Wakanambia bwana, hapa sisi bado hatuna bado hizo project za kuchukua wasanii, lakini nadhani kama ungepata bahati ya kukutana naye mwenyewe Harmonize, ungeongea naye vizuri ndo angekujuza. Sikukata tamaa, nilifanya hivyo, nilikuwa naenda pale nimeenda pale kwa mwezi mmoja nadhani. Mwezi mmoja na siku kadhaa hivi.
So ukienda unapata hayuko ama bado wanakwambia bado project bado, rudi siku nyingine.
Yeah, nakuta hayupo. Yeah, nakuta hayupo.
Aha.
Nilivyofanya vile, nilifanya kama mwezi hivi, hela yangu ya nauli ya kwenda kule ikakata, kwa sababu ikawa inabidi nitembee kwa mguu siku nyingine, siku nyingine niombe mabrother zangu mtaani pale, naambia bwana, naomba bwana, nataka niende sehemu nikafanye hiki na hiki.
Wow.
Kuna muda nilienda nikajiona kama ni mjinga kwa sababu nilitumia hela yote ikaisha. Sometimes mama akinipigia simu akiniuliza, mwanangu njaa nyumbani, tuko hivi tuko hivi, nashindwa kumsaidia. So ilikuwa inaniuma sana. So nilikuwa najiona kama mjinga, lakini sikukata tamaa, niliamini kwamba ninachokipigania ipo siku Mwenyezi Mungu atasema leo ndo siku yako na nitafanikiwa. Yeah, so nikapata nafasi. Kuna siku nikakutana na producer pale kwa Harmonize, producer Bonga.
Okay. Yes.
Akanambia dogo unaimba sana. Nikamwambia yes bro, sababu nafuatilia sana muziki na najitahidi kujifunza vitu vingi. Yeah, akanambia basi hamna shida, wewe nenda mtaani katafute kiasi hichi, alafu njoo urekodi. Okay, nikaenda mtaani nikajipiga piga wiki moja, nikarudi nikamwambia bwana bro nimepata hichi. Akanambia basi sawa, nikarekodi. Nakumbuka wakati na rekodi akaja official DJ wa Harmonize, DJ 7, akaja akanambia da, mdogo wangu hii nyimbo ni kali sana.
Yes. Aha.
Sema akifika bosi nitamconvince.
Ilikuwa sasa one night stand. Ama oh, okay, ilikuwa ingine, okay.
Hapana, ilikuwa night stand. Yeah, ilikuwa ni nyingine.
Okay.
Nakumbuka mwenyewe akanambia kwamba alipofika bosi yeye ndo alimwambia bwana kuna dogo alikuja hapa akaimba, ila anafanya vizuri sana. Tuangalie kama tunaweza tukamsaidia. Bosi akasikiliza akamwambia basi hamna shida, muiteni tuone kama tunaweza tukamsaidia. Nikapigiwa simu, nakumbuka ilikuwa jioni, akanambia bwana unahitajika ofisini. So nilifurahi sana sana sana, niliruka sana, nilicheka.
Yeah.
Ilipofika nikaona asubuhi inachelewa.
Yeah.
Yaani ile siku kwa kweli nisiwe mwongo, sikulala. Nikaisubiri asubuhi kwa hamu, na ilipofika saa 12 alfajiri nikachomoka zangu kwa mguu mpaka ofisini kwa Harmonize. Nilipofika ofisini kwa Harmonize nikakuta hamna mtu yeyote ambaye anahusika na kazi, kuna mlinzi tu. Akaniuliza, wewe vipi, mbona umekuja saa hizi huku? Nikamwambia bwana, mimi nilipigiwa simu nije ofisini. Ndo saa hizi sasa? Nikamwambia mimi sijaambiwa muda wa kuja, kwa hiyo nimeona sasa hivi ndo muda sahihi wa kuja mimi. Akanambia basi kaa hapo nje, akifika uliongea naye atakuchukua mtani mtaingia. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikakaa ofisini pale mlangoni. Nimekaa pale kama lisali moja hivi, akaja producer Bonga. Akanambia basi poa, poa tupite ndani. Nikapita ndani, nikakaa reception pale kuwa namsubiria Harmonize kwa sababu yeye ndo kama mwamuzi wa mwisho katika lebo.
Yes.
Yes, kwa sababu yeye ni msanii kipindi kile alikuwa peke yake. Kakaa pale namsubiri Harmonize. Watu wake wote wakafika, kwa tukawa tunamsubiri Harmonize afike. Tukakaa pale, nikakaa pale kuanzia ile saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8. Na ndo Harmonize anafika, afu nilikuwa niko reception pale, afu nimekaa peke yangu, wengine wote wako sehemu zao za kufanya kazi.
Wow.
Sasa nikashindwa nimsalimieje, nimwambie brother shikamoo. Nikanyanyuka tu nikamnyoshia mikono hivi, na nilikuwa natetemeka sana.
Yeah.
Akanyoshia mkono hivi, akapita, akafika ofisini kwa meneja yake, akamuuliza, ofisini kwangu nimekuta mtu hayuko sawa, yani haendani na ofisi yangu. Unajua mtu ukitoka mtaani kule unavyokuwa. Akaniambia nimekuta mtu haendani na ofisi yangu, yani yuko tofauti. Je, kama ukija wageni pale itakuwaje? Akamwambia meneja, akamwambia bwana, mimi huyo mtu Sijamfahamu bado, ila studio nadhani ndo anamfahamu. Alipoingia studio akamuuliza producer Bonga, akamwambia bwana, huyo ndo Ibraah ambaye ulisema unataka kumsikiliza.
Ndo Ibraah sasa.
Ah, kumbe ndo yeye. Basi mwambie apite aje huku. Nikapita nikafika studio. Yes, bro alikuwa amelala kwenye kisofa hivi nakumbuka. Alikuwa amelala kwenye sofa hivi, akaniangalia afu akacheka sana. Akaniambia, hivi kwani unapenda kuimba? Nikamwambia bro, mimi napenda sana kuimba na ni kitu ambacho kipo ndani yangu kwa muda mrefu. Hivi una ndoto ya siku ukaja kuwa star mkubwa alafu ukaacha kuimba? Nikamwambia hapana, kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho ninacho Mwenyezi Mungu hajanibariki kuwa na elimu ya kutosha. Kwa naamini kuwa mziki ndo maisha yangu, mziki ndo kazi yangu.
Yeah.
Akaniambia basi imba kidogo. Nakumbuka nikamwimbia nyimbo yangu moja hivi, bado haijatoka, kama ingekuwa imetoka ningekuimbia.
Ungeimba, okay.
Yes.
All right.
Nikamwimbia, akaniambia yes. So unafanya vizuri sana.
Wow.
Kama utaendelea kufanya hivi unaweza ukatupa moyo wa kukusaidia. Kwa hiyo kuanzia leo tunaomba uanze kuja hapa na kurekodi na kupa chance ya kurekodi na producer Bonga. Na pia hata kama utapata nafasi studio nyingine yoyote rekodi, ili mradi utuletee kitu kizuri tuone kama tunaweza kukusaidia. So nilishukuru sana kwa sababu ni nafasi ambayo watu wengi wanaihitaji, watu wengi wanaipigania.
Yeah. Na ulikuwa umeingoja sana.
Yeah, na nilikuwa nimeingoja sana.
Na umetembea mguu. Wow. How many kilometers roughly?
Ni parefu sana. Parefu sana. Parefu sana. Yeah, wewe ukiambiwa utembee na mwili huo brother.
Siwezi. Siwezi. Lakini but ni sawa.
Yeah.
Yeah.
Nikafanya kama siku mbili hivi. Kwa sababu aliniambia ni ruhusa kuja ofisini.
Wow.
Kwa nikafanya kama siku tatu hivi, naenda nyumbani, narudi, naenda nyumbani, narudi. Ikafika wakati nikaona mambo ya kwenda nyumbani na kurudi haya yatanichelewesha. Nikamface Harmonize. Kuna siku nakumbuka alitoka kwenye show, aliporudi nikamfuata nikamwambia bwana bro, naomba mimi nihamie hapa hapa ofisini. Akaniambia sasa hapa ofisini wewe utahamia wapi? Sasa pale ofisini nakumbuka kulikuwa kuna vyumba vinne, afu cha tano ni store. Nikamwambia basi bro, mimi nitalala huko store. Akaniambia hapana, huwezi kulala huko. Ni sio vizuri kwa ubinadamu, sio vizuri. Nikamwambia bro, mimi nakuomba mimi kama mdogo wako umekubali kunisaidia kuwa nikae hapa ni rekodi, basi naomba nikae karibu na producer niwe na rekodi muda wote. Akaniambia okay, kama wewe mwenyewe umeridhika sawa, ila mimi kwa mimi binafsi sijapenda wewe kulala, sababu kule store kuna machine board yale, kuna vumbi, kulikuwa kuna kikapeti tu hivi.
Yes. Yes.
Yes, so mimi nikarudi zangu nyumbani, nikapeki zangu nguo kadhaa ambazo najua hizi zinaweza zikanisaidia. Nikarudi zangu nikaanza kulala pale. Nakumbuka nimelala pale studio kwa mwaka mmoja na miezi miwili.
Wow.
Yes, ndo mpaka kuwa Ibraah ambaye unamuona sasa hivi. Yeah.
Wow. Yani such a powerful story hapo hivyo. And now I guess basi success yako is not by accident na si fluke yani make. So ulisikia vipi kwa interview moja Harmonize alisema kwamba ako na imani na ana uhakika kwamba utafanya kama yeye na hata zaidi? Ulihisi vipi uliposikia hivyo?
Unajua Harmonize ni msanii ambaye ameishi kwenye game kwa muda mrefu. Unajua kukaa kwenye game miaka 5, naona nadhani ni mwaka wa 6 unaenda. So ni kitu, sio kitu kidogo, na ni mtu ambaye yuko kasi sana. Na nilivyokaa naye nimegundua kweli ni mtu ambaye anafanya kazi kwa muda wote. Anaweza akaja ofisini saa 12 asubuhi, akatoka saa 8 usiku, akarudi tena saa 12 asubuhi ofisini. Kwa ni mtu ambaye yuko kasi sana. Kwa mpaka ameongea vile ni it means kwamba ameona kitu kwangu. Na namshukuru sana Harmonize kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kujitolea katika kunisaidia vitu tofauti tofauti. Ukiacha muziki, maisha ya kawaida, vitu vingi yani. Yani mtu humble ni mtu ambaye hapendi kuona Ibraah nikikosea, hapendi kuona Ibraah nikishuka.
Right.
Yes. Yeah.
Na sasa tuongee about the latest song Nimpende, manake umeperform mingi hapa hivi, One Night Stand, Nitachelewa, Nimpende.
Yes.
Tuambie about kibao hicho.
Nimpende ni wimbo wangu ambao upo katika EP yangu ya Karata Tatu, na Karata Tatu ni nyimbo tatu ambazo nimeamua kuanza nazo 2021 kwa sababu ni nyimbo ambazo hata wewe ukisikiliza unaweza ukaona yes, kijana kweli kakaa kaandika, kazungumzia vizuri alichozungumzia.
Okay. Aha.
Na umekuwa ni wimbo wa kwanza kutolewa video. Nikuombe tu wewe mtu wa Kenya na mtu wa sehemu tofauti ambao unaniangalia sasa hivi unanisikia, uende ukatazame wimbo wangu mpya unaitwa Nimpende, official video iko YouTube pale. So ukiona kupita huko YouTube kwenda kuhangaika ni kazi, nenda kwenye bio yangu ya Instagram Ibraah yenye double H underscore TZ, gusa linki uende ukaenjoy zaidi na zaidi. Yes.
Hapo sawa. Sisi tunashukuru sana yani kuja hapa kuelezea yani that amazing story that you've shared of patience and moving forward.
Yes.
Yani tunashukuru sana. And ushasema it's Ibraah with a double A H alafu underscore TZ on all social media platforms.
Yes, mwisho ina H, yes. Underscore TZ, yes. Instagram, Twitter, Facebook, kote kote ya.
So hivi Kenya yani kesho ama kesho kutwa watu wakupata wapi ama utakuwa wapi? Ama umekuja kwa
Nadhani kesho itakuwa ni siku yangu ya kuondoka kwenda nyumbani.
Okay.
Yeah, kesho itakuwa ni siku ya kwenda nyumbani, lakini Nitatafuta nafasi ya kwenda kumalizia collab yangu ya mwisho, sababu wako wasanii ambao nishafanya nao kazi, lakini natafuta kwenda hapa hapa Kenya, kwa sababu Kenya ni nyumbani, watu ambao wanasupport tangu naanza mpaka leo.
Urudi. Ehe. Hapa hapa Kenya. Aha.
So One Night Stand ilifanya vizuri sana Kenya.
Yes.
Nitachelewa pia TikTok inafanya vizuri, watu wa Kenya wana support sana sana muziki wangu, so nawapenda sana. Wasikose tu kupitia huo wimbo mpya kwa sababu ya Valentine, so wataenjoy sana.
Ehe. Kabisa.
Yes.